40 days, 46 days sober today. Na kama kawa na feel amazing. Lesson for today. Hawa watu wenye unakunywa na wao pombe, ukiacha pombe hawatakufurahikia. Niulize kwa nini? Huku kwetu hakujakuwa na stima 3 days. For the last 3 days nini? Transformer ilikuwa imelipuka. So leo nikaamka kama simu zangu hazina moto, nikashindwa nitapeleka wapi zichajiwe. Unajua leo ni Sunday, biashara mingi hazijafunguliwa huku kwetu jini kwa matajiri. Matajiri Sunday hawafungui maduka mahali ya nini. Nikasema wacha nipelekee Mware. Mware ni beshte yangu, anakuanga na pub. Hapo ilikuanga roko yangu. Nikasema wacha nipelekee tu Mware anichajie, nirudi kejani nitaendea baadaye. Nikapeleka nikaacha simu karibu 3 hours. Sasa venye nimeendea simu nikaingia hapo kwa Baesa. Of course nitapata wale watu nilikuwa nalewa na wao. Walikuwa na mzinga ya KC, wakataka kuniekea. Mi nimenunua soda ya Coke nikakunywa. Ni sasa venye ameenda kuniekea pombe huo muri wangu mmoja, wengine wanaambia huyu siku hizi hakunywangi, aliacha pombe, hata tukimpea hakunywangi. Like kuna wale wana accept nimeacha pombe, but kuna wengine hawataki ku accept nimeacha pombe, wananitempt. And you know I say there is a difference between kuacha pombe and running away from alcohol. Kuacha pombe is where you get to a point whereby you can say no, hata kama ni ya kununuliwa, hata kama ni ya kupewa. Design unaweza tuseme sahii una need kumeet client ama unaenda kumeet mtu wa maybe beshte yako ama mnaenda kumeet watu fulani na wanakunywa pombe, ati unaweza kaa na wao hapo ukule nyama ukunywe Del Monte na useme no. Running away from alcohol ni ile time yenye unasema umeacha pombe juu hauioni, lakini ukiiona the temptation is too huge for you, you cannot say no. Mi sahii niko 45 days but na feel I've gotten to a point whereby I can say no. Sijui kama ushaifikia sikia kitu imekuchokesha yani, juu mi nasikia nimechukia hadi pombe, hadi sitaki kusikia hiyo harufu yake yani. Nasikia tu nimeichukia na roho yangu yote. Sasa venye nimeenda kuchukua simu, huyo venye wamejaribu kunipea pombe nikakataa, kulikuwa na jamaa kwa hapo akaniambia ati wewe unajifanya umeacha pombe, ati sasa ukiacha pombe ndio utakuwa na afya. Na the fact that alimention nitakuwa na afya inamaanisha aliniangalia akaona tumashavu tumekam. Ati wewe kwanza utakufa mbele yangu. Hata wacha hivyo unajua. Sasa mtu mwenye ananiambia nitakufa mbele yake juu nimeacha pombe, ni kustaga anastaga hata hawezi simama aende atoe deki huko nje akojoe. Anajikojolea hapo kwa mtaro, anakojolea nini zake. Nika realize kumbe ukiacha pombe wale watu ulikuwa unakunywa na wao hawafurahii. Juu hadi ilifika mahali wakaniambia basi hata kama umeacha si utubaie hata kama nikakuota. Nikamwambia mimi sahii sina pesa. Juu ile time nilikuwa nakunywa angeniwekea hiyo pombe hivyo nipige shot hivi hadi sahii niko 100% sure niko kwa bar. Alafu mimi Sundays zangu zote zilikuwa ni za kushinda local. Me I don't work on Sundays. Nilisema sitakimbizana na kutafuta pesa sana mpaka nisahau kuenjoy maisha yangu na kutumia hizo do. Unapata msee anafanya kazi Monday to Monday, hata pesa yake inatumika na watu wengine. So me I don't work on Sundays. Sundays inakuanga siku yangu ya kupumzika na kufanya mambo zangu. So mi nilikuwa nikiamka tu Sunday hivi naoga, napiga luku. Hebu angalia kama venye niko smart hivi. Sasa ningekuwa niko roko naambia, hey, Mabete unapiganga luku, sijui nini. The fact that sasa naweza amka Sunday na hakuna stima kwa nyumba na badala niende roko ledi nipande kwa kitanda nilale. I have come a very long way mazi. I've come a very long way. Alafu mimi I used to be the type of drunkard. If I'm happy, I drink. If I'm sad, I drink. If I'm going through something, I drink. If I'm celebrating something, I drink. If I'm broke, I drink. If I have money, I drink. Yani I used to look for every small reason to drink. Nikishiba na kunywa. Nikiwa na njaa natoa lock nikipika. Ati wacha nikunywange kidogo nikipika. Nikishiba nasema ai nimeshiba, wacha sasa nikunywe ya kulala. Like yani I thank God amenitoa kwa hiyo minyororo ya pombe. I am 45 days sober. Target ni ya 100 days. I can't feel better. I'm grateful na feel amazing. Na hadi nasikia nimekuwa kazito jo. Nimeanza hadi kamwili kameanza kugain weight jo. Hey, nashukuru Mungu jo. Anyway, venye tu tulisema being sober is the new flex. Na tuko hapa kuwa advice.
Mi siko hapa kukuambia uache pombe. Ukifika ile point nilifika, hiyo pombe utaacha tu mwenyewe, hata hakuna msee mwenye atakushow uache. Have a nice Sunday.